Yaani mtaani kwangu hakuna maji. Hakuna, yani watu wanateseka na maji, chakula, yani vitu vyote yani tuseme.
Kwa hivyo wataka MCA kutafutia chakula.
Hakuna, nitafute chakula nini?
Oya, vipi?
Poa.
Waitwa Huku
Mariam.
Aisha.
Aisha.
Yo.
Aisha, wewe ni mkazi wa hapa hapa Mariakani?
Ovya.
Ha?
Yeah.
Oh? Mariakani pia wewe.
Eh.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Boni hia hia. Nataka mniambie kwenye hii Mariakani, tuseme ndani ya hii miaka karibuni, umeona tofauti gani? Umeona uzuri gani na umeona tofauti gani?
Miaka karibuni kama gani?
Yaani as in kwenye hii miaka hii ambayo
Miaka iliyopita ama miaka karibuni?
hii miaka 5 hii ambayo kidogo kiongozi wetu amebadilishwa, amekuwa mama mema na mama na vitu kama hivyo. So tunataka kujua kwenye hii miaka ambayo yuko yeye, yani umeona uzuri gani, umeona ubaya gani, ili pia tupate kumwambia, ndo kama kuna kitu ambayo unaona kabisa tunaona yakosea au umeona yakosea, apate kurekebisha na mapema, ili tumregeshe tena tutamu, si ndio? Eh.
Sasa asema kuhusu mtaani kwangu ama Oh.
Mtaani kwako, kwani wewe MC wako ni nani? Gavana wako ni nani?
Oh.
Eh.
Kuhusu mtaani, yani challenges.
Nipe changamoto za kwenu mtaani. Eh, namaanisha hivyo.
Challenges, yani mtaani kwangu hakuna maji. Hakuna, yani watu wanateseka na maji, chakula, yani vitu vyote yani tuseme.
Kwa hivyo wataka MCA kutafutia chakula.
Hakuna, nitafute chakula nini? Ah ah, yeye kitu cha kwanza alete maji.
Eh, eh. Maji. Kwenu ni wapi?
Marekani hapa Marekani.
Mariakani wapi?
Colgate, Colgate.
Kwa hivyo wataka MCA afanye mpango maji afike Colgate.
Si ndio?
Hiyo lazima MCA ataipata hiyo. Hapa dadangu, tupatie changamoto unazozipata unazoziona kwenye mtaa wenu, ndio ile MCA wetu azijue, azisikie na zitendee kazi.
Changamoto za mtaani kwetu kama tu venye Dangu amesema, pia haina tofauti na kwa kwetu. Maji ni shida, jambo la kwanza. Alafu wajua kule ambako utakaa utadhania tuko mwisho wa dunia, make ni kana kwamba tuko milimani, maji hayapandi. Sasa siwezi jua kama atafanyaje ili maji yatufikie.
Wewe wataka MC.
Mimi chenye nataka MCA ni kwamba atuvutie maji, jambo la kwanza.
Kwenu hakuna mifereji,
Hakuna hata pipe za maji,
hakuna pipe za maji. Kwani kwenu maji yako mbali kiasi gani, kiwango cha kuwa mpaka wataka akuvutie maji?
ni kama hapa na sokoni da kubwa kuliko hiyo.
Wa! Hey, mama, wasikia wananchi wako. Ehe. Umesema maji kwenu yako mbali. Kwenu ni wapi?
Kwetu kwetu ni Mwareni.
Eh. Moreni. Moreni hakuna pipe za maji.
Mgoya kuna pipe za maji wewe?
Jamani, haya, hiyo ni ya MCA hiyo. Haya, changamoto nyingine mamangu. Changamoto nyingine kwa MCA wako.
Changamoto nyingine ni barabara.
Barabara ipi? Ya lami. Si lami yaenda hivi Kaloleni.
Eh, hapa. Barabara kutoka Colgate mpaka kwa lami si hakuna nini? Haijawekwa lami.
Lakini si kuna wakati mimi niliona nini walikuwa wanasafisha ile barabara ya
Sasa si ile kwa mchanga mwekundu basi.
MCA, lakini kazi MCA hiyo.
Eh, kukinyesha mvua, haya mchanga wote waenda.
Lakini si aliwaekea mchanga ni azim kama maram design maram.
Mara mgani?
Eh.
Mchanga wenyewe wateleza.
Ah, kwa hivyo wataka MCA atengeze barabara.
Aitengeneze ile barabara.
Watu wa Colgate. Unaongelea watu wa Colgate hao.
Si ndio?
Au sio? Haya, haya. Mamangu niambie.
Aya, pia sisi kwetu changamoto ya kwetu ni nini? Barabara yenye ambayo ishikana na highway Tubamba, hapo katikati kuna shortcut hapo. Magari yanavyopita kwanza, especially roaches yanafanya yani yanamwaga mwaga vumbi, the more wana rush the more vumbi latoka, mabati yanaharibika, watoto wanakohoa, vumbi ni jingi, utakuta watoto yani hawaishi mafua ya kawaida, tomia vikohozi vimejaa kule nyumbani.
Pumu hizo. Sasa hapa nataka tumpatie.
Na pia kuna la tatu. La tatu ni kwamba yachelewesha basari wanafunzi, jamani, wanacheleweshwa basari shuleni. Itakuwaje basari zikuje term 2 wakati term 1 ndio watu wanafungua shule?
Wajui siwezi.
Watoto wengi sasa hivi wako nyumbani.
Wako nyumbani because of basari. Wengine wajua, wengi wanategemea hizo angalau wapushiwe hii term 1, term 2 wazazi wakiendelea kutafuta.
Wa. Kwa hivyo kuna vitu vitatu MC wetu atakana vifanye: maji, barabara na basari. Sasa kwenye hivi vitu vitatu ategemea aanze na kipi ache kipi?
Katika hivi vitu vitatu mimi na prefer water.
Maji.
Yeah.
Hivyo hivyo.
Maji. Kwa hiyo wataka maji.
Maji ni uhai.
Maji ni uhai. Alafu basari.
Alafu ifate basari, lakini Barabara juu.
Barabara.
Watu wanaugua.
Vumbi. Una kipi cha kumshauri MCA wetu ama mtu yote anayetuongoza hapa Mariakani? Wewe kama mkazi wa Mariakani.
Mimi ningemshauri kwamba aache hivi vipati vyake venye yafanya kila mwisho wa mwaka date 22 December. Maanake ni kama ya waste money wakati mwingine huku tutatarajia nini? Msaada kutoka kwake.
Jamani.
Yeye tumia pesa kufanya sherehe ili hali huku kuna wengine wanatamani hizo pesa zitumie kuwasaidia hawa wananchi. Tulimpatia kura za kazi gani sisi?
Huyo mwanzo kajisahau.
Yupi huyo?
Huyo MCA. Kwa sababu gani?
MC.
Wewe umepewa kiti, si ukitekeleze kile kiti. Mbona ya piga watu kona kona?
Alikufanyaje kwani MCA wetu?
Sasa kama hatimizi, hafanyi majukumu yake.
Lakini mimi sinaona kuna barabara zingine zimeanza kutengezwa huku. Kuna kwengine kuna kabros ujue.
Sasa mbona asitengeneze kwao na atengeneze?
Kabros hiyo imeanza pale kwake mpaka highway. Mbu.
Sasa wewe wataka tengeneze na kwenu sasa wewe.
Mbona hakuunganisha hiyo ya highway ikateremka mpaka huko Bamba? Yeye jua penye iko njia. Si lazima ambiwe.
Sasa ndo maana nikuuliza, una kipi cha kumshauri ambacho unaona ni bora kwake ili
Hizo pesa zenye ambazo yaharibu kila Disemba akifanya watoto shughuli, hizo hizo pesa azitumie kutengeza barabara.
Hasira. Aha, na wewe?
Hivyo hivyo.
Wewe hivyo hivyo ndo nini?
Hivyo hivyo vile amesema mwenzangu. Ah, kuna kipi cha
MCA hiyo pesa anayofanyia party aifanyie barabara. Tuongee bana.
Aeke maji, afanye hiyo barabara, atoe basari.
Ehe. Ehe. Hivyo ndio utakuwa utapatia tena.
Hivyo. Si ndio?
Hata akitaka tena na tena. Tuko radhi tupige mara sita sita, bora tu apite.
Bora tu Kwani wakati akiomba kura MCA, wakati akiomba kura MCA alikuwa ameandika zinaitwaje?
Afanye tu venye.
Zetwaje director? Manifesto. Ulizisoma?
Sikusoma hata moja.
Ulizisoma? Wajua MCA alikuwa ameandika nini na nini? Mbona mwamla mna vitu ambavyo hamjui kama alikuwa
Alivisema yeye, kuna maneno yenye huwa wanatoa kama ushahidi. Oh, mkinipa kura sijui nitafanya nini, nyo nikiwapa ni sijui nitatengeza nini, ili hali maneno yake hakuyatimiza. Si lazima tusome ili tuelewe. Yeye mwenyewe alitoa mdomoni mwake. Elewa hiyo.
Mtu akianza kuona vile vipesa vile, wajiona hakuna yani. Wajitengeneza kwao, wasahau wananchi.
Sisi tulimpatia, hebu nisikilize. Sisi tulimpatia kura kwa sababu gani? Yeye ni mama na mama nyumbani yajua majukumu, yajua majukumu. Lakini cha kushangaza ni kwamba yeye alichukua huo uongozi wa kimama akautawala vibaya. Hajui kabisa, hata sijui kama ana watoto yeye ama ni mzazi wa aina gani. Mimi mwenye ajua ambaye kutawala hata wananchi wake.
Sasa sasa hii tuseme tuko karibu na upigaji kura.
Ni kesho tayari.
Wakati wa kampeni, maanake muda wa kampeni ndio umefika. Sasa kuna kitu nataka niulize. Kwenye fununu fununu zangu nasikia kuna baadhi ambao wanataka kupigania kura. So kuna mama yetu, kuna Mwachenda, kuna Kalugo, kuna PK.
PK.
PK anataka kupigania MCA? PK si hata ni mbunge dadangu.
PK ni mbunge. Mimi PK hata kitaka MCA, kitaka president nitampa, ako fair.
Kweli?
Tena.
Haya, mpeni. Hiyo ndo interview nilikuwa nahitaji, nataka kuwasikia tu. Maana hata nikiuliza mtampiga nani kura ni msimu ujao, mtatajia huyo mtu, na mimi sitaki. Ninachotaka mimi kuanzia sasa ni kuwa tumwambie MCA kama mnaona kile kitu ambacho mmesema MCA akifanye, basi akitimize ili wananchi wake wampende.
Asipofanya hakuna shida.
Eti?
Uzuri watimuliwa tu.
Asipo?
Asipofanya hakuna shida. Atatimuliwa tu, ataingia mwingine.
Lakini ujue MCA ajenda yake ni ajenda yako.
Sasa kama hafanyi,
Lakini yeye atumia hizo kura zetu vibaya, maanake sisi ndio ambao tulimpa cheo. Sasa yeye ajigamba sana, ambao hafanyi mahitaji ya wananchi.
Jamani, jamani, jamani,
Jamani, mimi simjui Amani penye alipo.
Ah.
Hivi wewe kwenu kuna barabara? Kwenu kuna maji?
Kwetu. Kwetu Kwetu kuna wakati maji yalienda kama miezi around director kama miezi 3. Miezi 3 ilikuwa kidogo. Tuseme alienda kwa muda mrefu, alafu yakarudi kama siku mbili tatu, yanaenda. Wajua bado ukweli ni kuwa sisi wengine wao hatufuatilii siasa. Lakini tunachokijua sisi kama kuna labda kuna vile walisema kuna shida fulani kuhusu maji. Unajua kuna vitu vingine pia hatufai kumlaumu sana.
Sasa ni mbona kaunti iende maji, yani pote maji kaunti nzima ndio watu washughulike, badala kuna hizi places ndogo ndogo hizo zingine. Wengine jamani wanahangaika na maji. Si ajabu hata kama sisi twale hivi, je, huko Bamba huko Guruguru watu wanasikiaje?
Ni kweli dadangu, lakini sasa wajua ili hatufai kumlaumu ni kiongozi wetu, kwa sababu hata tukiongelea Bamba kuna kiongozi wao pia. Umeelewa?
Na ndo naongelea kuhusu wote.
Wewe ushasikia kiongozi wa Bamba amelalamika, wakazi wa Bamba
Wanalalamika sana tena sana.
Sawa, karibuni sana katika chaneli yetu jamii. Mimi nawashukuru hawa dada zangu wametoa machungu yao, maanake nikisema naendeleza kuwaongelesha hawa hata mwisho watanitukana kwa uchungu walionao.
Wakupiga haswa.
Asanteni.